I feel better nowadays. I even look better nowadays.
Ebana, watu wengi wamekuwa wakisubiria nyimbo ya kwake Harmonize, na nikupe tu siri moja basi, ameshaweza kutangaza kwamba pia katika ukurasa wake wa Instagram katika siku hii ya leo kwamba nyimbo inaitwa Finally ambayo ameshirikisha Miri Benari ambaye basi ni mwanadada ambaye katika humu ndani DJ anaweza kusema kwamba Tariko ndo DJ Tariko ndo amepiga beat na mwanadada huyu hapa ndo amepiga hichi kifaa chake na Harmonize ndo amemshirikisha katika nyimbo hii. Lakini inawezekana kwamba Harmonize uandishi aliofanya humu ndani basi ni motivation, inaweza kuwa ni motivation song kwa sababu ukianzia kabisa pale alipoanza kuimba forget about money, sahau kuhusiana na pesa, remember I do with days, I feel better nowadays, lakini pia I ever look better nowadays. Lakini ukitranslate kwa Kiswahili unapata majibu kwamba Harmonize anajiongelea yeye mwenyewe binafsi, anaongelea maisha yake binafsi. Hii nyimbo inawezekana kwamba ni motivation song katika namna moja au nyingine. Ngoja tuone Ijumaa itakavyotoka nyimbo hii na watu wengi watakavyoichambua katika upande wao, kwa sababu mimi kwa upande wangu kwa sasa mimi naweza kusema kwamba hivi ni motivation song, kwa sababu finally maana yake ni kwamba tunaweza kusema kwamba hivi yani pale mwishoni, maybe mwishoni nimefanikiwa, mwishoni nimepata kununua, nimeweza kununua gari, mwishoni nimeweza basi kumiliki nyumba, mwishoni nimeweza kumiliki, ndio maana ya final. Lakini pia hii hapa anasema kwamba forget about money, maybe anaongelea pesa ile ambayo ilichukuliwa na WCB, huwezi kujua, au anaongelea pesa ipi hapa ipo, kwa sababu pesa ni nyingi ambazo anaziongelea. Lakini pia anaongelea kwamba pia ninaonekana mzuri siku hizi, yani ukiwa na pesa pia watu wanakuona kwamba ni mzuri. Lakini pia ameongelea pia swala lazima la muonekano, lakini pia namna ambavyo anajisikia, yani ameongelea katika nyimbo hii. Kwa hiyo I ever look better, lakini nowadays finally I look better. Kwa hiyo kuna maneno ambayo amejaribu kuweka wazi katika hali ambayo watu wengi wanaweza wakapata majibu ambayo ni chanya, hususan katika swala zima basi la maisha yake binafsi. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na yale yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.